Yes, karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambapo unapata habari za kiburudani. Ni matumaini yangu kuwa ni mzima sana na unazidi kuenjoy time hii hapa. Kama ni mgeni bado hujasubscribe channel hii, basi fanya kugusa maandishi mekundu yalipo chini ya video hii na kisha turn on notification. Lakini pia usisahau kutoa maoni yako na kushare kwa wengine, utakuwa umetisha ile kinoma. Bwana, baada ya Zuchu kuweza kumjibu Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii, aliingia pale kwenye Insta Live na kuweza kuzungumza na mashabiki zake akiwaambia kwamba Mange amekuwa ni mtu ambaye anaharibia watu maisha yao kwa kuzungumza uongo ili tu kujipatia kipato kuendesha maisha yake huko ambako anakaa kwenye kisebule, kwamba Mange huko ambapo anakaa Marekani hakai kwenye nyumba inayoeleweka, ndio maana kila kukicha anaongelea watu ili kuweza kujipatia kipato na vitu kama hizo. Alizungumza vitu vingi sana na kusema kwamba Mange ni mtu ambaye habadilishi mawigi, lakini pia ni mtu ambaye ni mwembamba sana kama uzi. Aliweza kuzungumza hilo Zuchu kwa kile ambacho hajafurahishwa nacho baada ya Mange Kimambi kusema kwamba Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anamng'ang'ania sana mzee mzima Diamond wakati hapendwi na vitu kama hizo. Lakini alichokisema ni kwamba yeye huwa hamchungi mpenzi wake ambaye ni Diamond. Akihitaji kufanya chochote anafanya tu hata kama ukimchunga. Kwa hivyo amempa uhuru wa kuchagua kufanya chochote kile ambacho anakihitaji. Na ndio maana Diamond kwa sasa amekuwa akimheshimu sana Zuchu kwa sababu ni mtu ambaye huwa hamfuatilii sana kumchunga chunga na vitu kama hizo. Sasa Diamond hakuishia hapo, ameweza kumjibu Mange Kimambi, lakini pia ujumbe huu moja kwa moja kabisa umemwendea Zuchu, na ujumbe huu nitakusomea hapa hapa. Cha kufanya tu ni kuendelea kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho. Diamond ameposti kupitia page yake ya Instagram pale kwenye Insta story, aliposti picha ya Zuchu na ujumbe mrefu sana akisema kwamba Zuchu wala asiongee sana, wala usiongee sana kwa sababu huhitaji kuongea na watu kama hao, watu ambao kwa sasa ni wazee waliochezea ujana wao, kwa sasa wanatafuta kipato kupitia watu wengine, kuwatukana watu wengine ili kuweza kujipatia kipato. Kwa hivyo usiharibu nguvu zako kuongea na watu kama hao au kuwajibu. Kwa sasa we ni mrembo sana, ni binti fulani hivi mrembo mwenye akili, uko sexy na uko kamili, yani hauna mapungufu yoyote yale. Yani wewe ishi kama malaika na ukitumia pesa za mzee mzima Diamond, au sio? Ni kitu ambacho amekisema Diamond kwamba Zuchu ni mrembo sana, ni sexy, mwenye akili, star, lakini pia ana pesa, ni rich. Kwa hivyo asiongee na watu ambao walishazeeka, walitumia ujana wao vibaya, kwa sasa wanaamua kutukana watu ili kujipatia kipato. Lakini pia alichokisema kingine ni kwamba Zuchu ni malaika, kwa hiyo aishi tu vizuri na Diamond, aishi huku akila vinono, yani ajilie vinono na kutumia pesa za Diamond, aenjoy maisha na vitu kama hizo. Kwa ni ujumbe wa Diamond ambao ameweza kumpatia Zuchu kwa kumtoa hofu na maneno ambayo Mange Kimambi ameyazungumza. Diamond yeye alikuja kivingine kabisa, akamwambia kwamba wewe ni mrembo sana, wewe ni sexy, lakini pia ni rich, young, famous na una vitu vingi sana ambavyo watu wengine hawana. Kwa hivyo usigombane na watu ambao tayari ni wazee ambao hao waliuchezea ujana wao hapo mwanzo. Kwa cha kufanya wewe tu ni kuendelea kuishi vizuri kwa sababu wewe ni malaika. Endelea kuenjoy, endelea kutumia pesa za Diamond Platnumz. Bwana, dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Lakini kama ni mgeni kama kawaida, ni kuombe tu kitu kimoja. Fanya kugusa maandishi mekundu hapo chini ambayo imeandikwa subscribe na kisha bonyeza pembeni kidogo ili kuweza kuweka alama ya notification. Lakini pia usisahau kutoa maoni yako hapo chini, utuambie kwamba kitu gani ambacho tuongeze na kitu gani ambacho tukifanye ili uweze kuenjoy na habari zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kufuatilia Zedee Media.